Idadi kubwa ya watoto njiti, yaani wale wanaozaliwa kabla ya kutimu miaka 9 ya mimba, hufariki au kushambuliwa na magonjwa kutokana na tatizo la kukosa maziwa ya kutosha. Ili kukabiliana na hali hii, daktari mmoja wa watoto katika hospitali ya St. Francis Nsambya nchini Uganda amejitokeza na mpango wa kukusanya maziwa kutoka kwa kina mama wahisani na kuwapa watoto hao wakiwahifadhi katika kitamizi.
We make it safe and store it so that babies that are vulnerable who need the breast milk should be able to access it.
Tukihakikisha kuwa maziwa hayo ni salama, tunayahifadhi ili watoto wanaotatizika kunyonyeshwa wayapate.
Njia hii ya mama mwingine kutoa usaidizi wa maziwa ambayo yaweza kuhifadhiwa imekuwepo kwa muda mrefu katika mataifa mengine duniani. Hapa Uganda ndiyo mwanzo inazingatiwa na madaktari wa watoto. Kwa sasa maziwa yanayotolewa na akina mama wahisani walio na maziwa kuliko kiasi wanachohitaji kwa watoto wao wachanga huhifadhiwa katika jokovu.
Kati bwe twafuna donor n'atuwa, n'atandika okuddawo n'aba mulamu.
Tulipompata mhisani akatupa maziwa, mtoto wangu alianza kuimarika kiafya. Mpango huu unasaidia sana, ni kama kutoa damu kwa mtu anayehitaji nawe ukampa msaada.
Kitaasa nnyo, kiringa nga bw'olaba omuntu nga yeetaaga omusaayi nga talina, bambi afa, ng'oguyina n'ogumuwa bwe nakiraba.
Ndivyo nilivyochukulia hatua hiyo.
Miongoni mwa watoto wanaofaidika kutokana na njia hii ni wale ambao mama zao hufariki mara tu baada ya kujifungua, akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji na wale wasio na maziwa ya kutosheleza watoto, hasa mapacha. Mama muhisani anayetoa maziwa mwanzo hupimwa virusi vya ukimwi na vile vya homa ya ini hepatitis, ili kuhakikisha kuwa maziwa yake hayana athari kwa mtoto anayepokea.
Then we have consent from the donor and the mother.
Muhisani na mama anayepokea msaada wanasaini mkataba wa kuridhia kutoa na kupokea maziwa.
And if the donor can accept to donate breast milk,
Wakishakubaliana, tunaanza kupokea maziwa kutoka kwa muhisani.
then we start collecting breast milk from the donor to the mother who doesn't have.
Tangu alipoanza hatua hiyo katika hospitali ya Nsambya, wamefanikiwa pakubwa kupunguza vifo, maradhi ya watoto na kuwezesha waliozaliwa wakiwa na uzani wa chini kustawi na kunawiri. Wakunga hao huenda mitaani kuwaomba msaada akina mama walio na maziwa mengi na kuwahimiza kujitolea. Hata wao wenyewe wanaonyonyesha huwasaidia kina mama ambao wameshindwa kumpata rafiki au jamaa aliye tayari kutoa usaidizi huo. Maziwa anayopewa mtoto yaweza kutoka kwa mama yeyote zaidi ya mmoja.
I donated because the mother was not able to give breast milk at all.
Nilitoa msaada kwa sababu mama huyu hakuwa na maziwa hata kidogo.
Since I'm breastfeeding myself, I decided to donate to her breast milk.
Kwa sababu mimi mwenyewe nanyonyesha, nilimpa. Nawahimiza kina mama walio na maziwa ya kutosha kuwa ni vyema kuwasaidia wale wasioweza.
The mothers who have enough breast milk, it's always good that you donate it for those that can actually be able to donate.
Maziwa hayo yaweza kuhifadhiwa kwa miezi kadhaa, lakini changamoto inayokabili muasisi wa mpango huo hapa Uganda kwa sasa ni uhaba wa vifaa vya kufanya hivyo, ikiwemo vile vya kuwapima kina mama wahisani na pia kuyapakia na kuyahifadhi maziwa hayo.